Leo unarejea Arusha au?
Yaani nimeona nataka nijue kama kutakuwa na changamoto nisitoke leo, yaani kama kutakuwa kuna shida zozote kule, labda kwamba kuharisha tu, kama hamna tunaondoka.
Naomba mkono. Changamoto ya kuharisha inatoka wapi sasa?
Ndio uliza tu, yaani ruhusa kutoka kwako kwamba bana.
Nakuarisha hapo sasa.
Okay.
Tayari.
Hii pamba jifute afu hivi tupa pamba hii. We mwenyewe we ndo unamuuguza muda wote au yeye na muda anakuwa yuko peke yake?
Niko naye muda wote.
Muda wote uko naye. Okay. Changamoto hasa ilikuwa ni muda gani hasa uliona akiwa kuna changamoto nzito sana?
Alipata homa kuanzia mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu. Huko nyuma kitu gani na kitu gani kilikuwa kinamsumbua kabla ya mwezi wa tatu? Ulikuwa hamna.
Ilikuwa
Alijitambua kuwa lini ni positive kwa muda gani?
mwezi
Baada ya kwenda kupima
wa 8 baada ya kwenda kupima nikaona.
Baada ya kwenda kupima. Lakini afya yake ilikuwa inapoteza mwelekeo kila baada ya muda gani?
Kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana alikuwa ana vihoma mara kwa mara, anapungua, yani kiuma pata homa siku mbili tatu anakaa sawa,
Baada ya siku tatu anapata homa, baada ya siku tatu anakaa sawa.
anakaa vizuri.
Kwa vizuri. Ikawa maisha yake ni ya namna hiyo. Na dawa gani alikuwa anazitumia kipindi hicho?
Mara nyingi alikuwa anatumia madawa ya kienyeji.
Kwa ugonjwa gani?
nilikuwa nahisi kama walikuwa wanasemaje, kama ngiri, yaani kwamba nahisi kama kuna kitu kinatembea kinakuja kinazunguka kinazunguka.
Kitu hichi kilianza lini?
Hii kitu kilianza Januari,
Januari mwaka gani?
yaani mwaka huu baada ya kuwa sikukuu ya
Mwaka huu
Tunazungumzia homa za kwanza za mara kwa mara mwaka jana ambao umesema mwezi wa 12, ndio hicho ninachokiuliza.
ule mwezi wa 12. Sikuwa tunaenda kwenye maubarikiwa moshi, unakuwa uko tofauti, unapungua upunguki.
Lakini kwenye mwezi wa pili ndio hii hali ikaja kunianza kunivuruga, ndio mpaka tukaenda ile hospitalini hiyo tarehe 12 13 kwenda kupima ikagundulika, akaniambia
Twende taratibu, nisikilize alafu nijibu ninachokuuliza. Swali langu ambalo nimemuuliza dada yangu hapa huko nyuma, akanijibu homa za mara kwa mara, baada ya muda fulani unapona, alafu inarudi.
Zinapita ule mwezi wa 12.
Swali langu ikafata, ni dawa gani ulikuwa unatumia? Ndio akasema hizi hizi za kienyeji, si ndio? Kwa sababu gani au kwa tatizo gani ulikuwa unatumia dawa za hizi za kienyeji? Ulikuwa unaumwa nini? Yaani ikakupelekea ule dawa za kienyeji?
yaani hii vitu vilikuwa vinaenda kwa kuhisihisi tu, yaani unaona ukimwambia najisikia hivi, anakwambia hebu
Nunua dawa fulani
Aha, yani kutokana na hisia
navyojisikia.
jinsi navyojisikia.
au unavyojihisi unaona kabisa labda ninunue dawa fulani, lakini hukuwa na uhakika unaumwa kitu fulani.
Ndio.
Okay, hali hiyo kutoka ilienda kwa muda gani?
Na mafanikio ya dawa hizo zilikuwa ni ipi?
No, nilikuwa nikijaribu, nilikuwa naenda nazo lakini na huko mbele nilikuwa nikibadilisha. Nikiona hiyo huyu, kama kuna mtu mmoja alinipa dawa za mitishamba. Hii sehemu ilikuwa inasikia kama ina maumivu.
Mm. Mm.
Masai, dawa za Masai.
Mm.
Baada ya kuona ile maumivu nilikuwa nasikia, akanipa dawa ikatulia.
Mm.
Kutulia, nilikuwa nikishika hii kwa sababu ni kitu ambacho kinakuja, kinakuja, ukiweka mkono hapo inaondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inapotea kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hivyo hivyo
Mm.
ikafika mahali
Mm.
kwa bwana na yeye dawa zake zilikuwa ni ghali. Kwa sababu anakuchotea tu pale na nini kidogo.
Gari ilikuwa shilingi ngapi?
Ilikuwa anakwambia 10,000, unatumia labda dawa ndani ya siku, kwa mfano unatumia ndani ya
Mm.
wiki moja unaweza kujikuta umeshatumia dawa 18,000,
Wiki moja umetumia 10,000,
18,000.
18,000.
Sasa nikaona hii.
Mm.
Kwa hiyo ikirudi tatizo likirudi, nikagundua kwamba hii sio, kwa sababu inakuwa kama vile imepooza, lakini baada ya muda ina
Mm. Mm.
mpaka mara ya mwisho nilikwenda hospitalini, hali yaani niliamka siku
Okay, ulivyofahamu sasa wewe kuwa ni positive baada ya kipindi chote hicho ukaamua kupima, kilichozidi hasa katika mwili wako kilikuwa ni kipi ambacho kilikuwa kinakusumbua?
nilisikia baridi sana ile siku.
Baridi,
Lakini Arusha mna baridi sana.
Na tulikuwa kwenye kipindi cha baridi
alitetemeka usiku kucha zaidi, alitetemeka mno.
na joto kali.
Ndo joto asubuhi ndo tukaamua nikaenda naye hospitali. Maana huku nyuma ilikuwa hata akienda anaenda mwenyewe, lakini hiyo ya mara mwisho ilizidi, tukaenda wote.
Oho. Mm. Aha, baada ya joto kuwa kali
Kali, alafu anatetemeka.
anatetemeka baridi. Okay.
Mimi nilikuwa siwezi kushika kikombe, nikishika
Natetemeka hivi.
Unatetemeka.
yaani ni hivi.
Mm.
Ndivyo hali ilivyokuwa.
Okay. Mm-hmm. Sasa kuna vitu nikuelekeze. Kwanza, ajitahidi sana kuwa isikosekane juisi ya karoti. Isikosekane. Yaani fanya kila linalowezekana angalau apate glasi 2, lakini kama uwezekano upo apate glasi 3
Kwa siku.
kwa siku. Lakini la pili, lazima ufanye kacha ya ulezi.
Yeah.
Ulezi. Ulezi tunafahamu? Gaa tu la mkono hivi, una kilima kibustani kidogo, unanyunyiza ile, yani unapanda kwa lugha nyingine. Itakapoanza tu kuota, unachuma zile, inasafisha mapafu. Tatizo lako liko kwenye mapafu, green inapotea.
Mapafu.
Kwa hiyo usihangaike utafuta mchawi wala nini, ni green tu inapotea. Kwa hiyo hivyo vitu viwili vitakufanya hiyo hali isirudie
Tena.
tena. Mguu wako ulikuwa una bahati, na ni jaribio langu la kwanza ambalo naita limefanikiwa.
Sawa.
Dada, hebu chukua hichi kipimo. Kuna mstari mmoja, kuna mistari miwili, kuna mistari mingapi? Washa na taa kama macho yako.
Mmoja.
Mmoja. Haya, niwekee hapa kipimo. Umetoka negative,
Sawa.
ambao nimekutibu kwa masaa tokea saa 2 hadi saa 11.
Saa 2. Ndio.
Hili ni jaribio langu la kwanza la kumtibu mtu ambaye hajaanza kutumia utaratibu wetu.
Sawa.
Negative sio safi sana, lakini na kila sababu kuambia ni negative.
Sawa.
Ushauri wangu ni mambo mawili,
Ndio.
hasa mmoja uzingatie. Kipindi cha miezi 3
Ndio.
hakuna mahusiano ya kimwili, hili ndo.
Sawa.
Lakini pombe Usinywe pombe. Na vitu vyote vina changamoto hiyo au vinafanana na pombe, vifunge kwa muda.
Na pombe.
Sasa nitakushauri utumie dawa miezi 2,
Sawa.
kwa sababu mwili wako uko wiki, ili kuufanya uwe imara zaidi, ili ufanye harakati zako za maisha bila kuwa na changamoto.
Sawa sawa.
Baada ya miezi 2 utapumzika mwezi huu, lakini ukitumia dawa mara hii,
Moja. Moja.
tukutane baada ya miezi 3. Tukipata kama tulichopata leo, mimi na wewe
Ndio. Nimeachana.
Malizana.
tumemalizana. Kama una swali, nakupa maswali matatu niulize. Kama huna, nikutakie safari njema ya kurudi Arusha.
Okay, kwa maana hiyo nitakuja kuongeza dawa.
Ni lazima. So miezi 3 ni mingi. Nakupa nafasi ya maswali matatu. Kama unayo niulize, kama huna nikutakie safari njema.
Sina kama sina swali. Yaani
Wewe huna swali mkewe, maana msije mkawa mnaulizana huko mkinikosa. Kama una swali niulize, kama huna, nawatakia safari njema, mrudi kwa amani Arusha. Mungu awafikishe salama. Kuwa na amani kila kitu. Hii tupa kwenye dustbin.
Una swali hata la kuuliza mimi nikipata hela nitumie dawa. Twende.
Tupa kwenye
sasa yaani wewe si ni hela tu tunatumia tu.
Na sasa. Asante, kazi njema.
Okay, asante, nikutakia safari njema.